Sarah. Mayowa. Yeah. What do I do? What do I do? I take her inside. Yes. Tiwa. Welcome.
What happened?
Tiwa, we have a big problem. I'm lost. I'm lost.
Am I calling Holly? What's wrong?
This morning, I returned from the club.
Okay.
And Sarah tried to attack me. He threatened to kill me.
Oh my God.
Listen, and I defended myself. But it resulted into violence. We had issues, okay?
Yes. Mayowa, talk to me.
Jesus.
Why you cry? Mayowa, don't cry. Me, I don't understand. Where is she?
Tiwa. Sarah is dead. Sarah is dead, oh.
Are you serious? Mayowa.
Yes. I put her in the room. She's in the right.
Naona umekuja muda mwafaka. Muda huu kuna sehemu mimi natakiwa niende. Kwa hiyo nilikuwa naisubiria hiyo hela. Jaribu kunisaidia kunapoenda.
Sikia mshua nikupange. Unajua mazingira ya road sasa hivi hayaeleweki kabisa yani. Live. Chuma yenyewe na kipengele vibao yani. Yaani hapa juzi nimepeleka kwa fundi. Nimekaa nyumbani nasubiria jombo. Nimelichukua jana, leo asubuhi nimeweka mafuta mpaka sasa hivi sijaanza kufanya kazi. Umenipigia simu nije, nimekuja. Kwa hapa nilipo niko te mshua.
Hivyo unachokiongea unakijua unabwabwaja bwabwaja tu. Hivyo vitu vyote vinatokea, chombo kimeharibika, si umekamatwa na askari, ulimpigia nani simu?
Mshua. Mimi niliona nikikupigia wewe ndo unabwabaja sana.
Au sio?
Yaani ningekupigia wewe tungeanzisha mengine. Mimi nimeona cha msingi nikukusubiria nije hapa nikuchane nikwambie bwana jombo lipo. Ila mazingira yako 1 2 3. Sielewi.
Wewe unaonekana kazi ushaichoka wewe.
Na wewe mshua unaonekana boss umeichoka hesabu.
Ah?
Sababu mimi nakuelekeza mazingira naona uelewi. Sasa unataka nikuelekezeje? Sasa sikia. Maana hapa cha msingi ni kumaliza. Hii ni funguo yako. Nenda kachukua chombo lako liko pale, nenda nalo geto, kalibusu, ishi nalo. Wewe sitaki nifanye kazi bwana.
Ah?
Mbambamba kibao.
Kwa umeamua kunitukana au sio? Unavimba ni. Kazi hutaki tena. Wenzio wanatafuta kazi, wewe unaleta ujinga au sio? Fresh.
He, Malemi.
Wini.
Hey, karibu. Hebu njoo karibu kae.
Upo?
Ndio.
Uko wapi siku hizi? Mbona huonekani?
Karibu. Mbona nimekutafuta kitambo nikwambie ile jibu lako nimekukubalia.
Hata moja nipigia simu na wewe bwana.
Yaani nilikuwa nakutafuta kweli.
Da.
Sasa nimekubalia ila kwa sharti hili.
Kitu gani tena?
Nataka unipeleke Kibaha.
Kibaa gani? Maili moja, picha ndege wapi?
Kibaha ya Pwani maili 1. Lakini sasa inabidi unisubirie turudi wote.
Sasa nikishakusubiria kila kitu kinakuwa fresh kabisa.
Ndio. Ndio fresh. Ndio.
Sasa hapa nisubiri dakika moja.
Sawa.
Dakika moja nachukua jombo.
Sawa.
Bosi. Bosi. Samahani bosi. Naomba funguo. Naomba funguo bosi wangu. Samahani.
Wewe umetoka sasa hivi hapo hutaki kazi?
Nimepitiwa bosi wangu, nimepitiwa.
Ah. Nilikwambia hizo ni bangi za msimu. Haya, unataka funguo? Yaani unavyoiona hii funguo nikirusha juu kabla hajatua chini nishapata mtu wa bodaboda.
Nataka funguo. Ndio bosi. Ndio.
Hebu kutafuta kwanza kiatu. Kutafuta kiatu. Yaani wewe nilikwambia hizo. Futa vizuri kiatu.
Sawa.
Tunataka funguo.
Ndio.
Futa na huku.
Sawa.
Mr. Msondo umepigaje hapo? Sasa umesikia?
Ndio bosi.
Nisikilize kwa makini. Hizi bangi za msimu huo unaziacha.
Sawa bosi.
Unakumbuka unadaiwa wiki ngapi hesabu?
3.
Punguza bangi, fanya kazi, sawa?
Ndio.
Hesabu yangu naitaka yote. Sio unaelewa? Haya.
Asante.
Nyanyuka, sio unakaa shamba shamba. Acha bangi, fanya kazi.
Sawa nimekuelewa.
Hizi bangi za msimu hizi unaovuta hizi.
Zawadi! Zawadi! Hebu njoo mara moja.
Be anko.
Ah, wewe umependeza. Mchomoko huo ni?
Ndio anko, natoka mara moja.
Unatoka eh?
Ndio.
Aha. Ndo unaenda kwa mkwe. Huyu mkwe nimeambiwa anaitwa Kalama, Kalama, Kalama.
Anko anaitwa Kamara.
Kamara bana. Mimi naanza kuita majina ya kimaskini wale. Kamara ni majina ya kitajiri. Wale wachezaji wa zamani wale wakina Alhaji Diouf, wakina Kamara, wachezaji wa Senegali wale. Ndio wao sasa majina hayo hayo. Yaani hili ni jina la kitajiri, lakini hili Kamara, kama Karama, hii la kimaskini hili niko naita mimi. Ana hela sana huyu nasikia. Yuko vizuri huyu mkwe.
Anko hata ana hela sana. Wewe mama anakuambia tu na kukujaza kwa sababu ana gari, lakini wala hata ana hela.
We, ana gari?
Ndio.
Anatembelea hili nani Discover. Matajiri bana wanatembelea Discover, mimi nasikia tu.
Jamani anko, sio ndio, gari ya kawaida.
Ah bana wewe niambie bana, hawa wanatembelea private jet.
Wewe mama amekujaza kwa sababu kaona hiyo gari. Na alipewa 100,000.
Anko nisikilize. Nisikilize vizuri anko. Wewe anko, hii ngozi yako ni ngozi ya dimu. Ni ngozi ya kipekee. Yaani wewe hapo ulipo ni hela nyingi. Unaona hii? Ona nyumba hii imechoka hii. Ni nyumba sisi ya kuendelea kukaa humu kuishi humu? Ni nyumba ambayo ina hadhi kweli ya sisi binadamu kuishi humu? Angalia wenzio huko, unaona? Angalia magorofa. Umeona? Angalia mwenyewe ukuta. Wewe utamani hivi vitu vibadilike.
Sasa anko, kila kitu ni mdogo mdogo.
Sasa ndio maana umetuletea mkwe mwenye hela aje abadilishe. Mimi mwenyewe mjomba wako, maisha yangu ya kimaskini ya kuungaunga, akija hapa abadilishe maisha ya familia nzima. Maana sisi familia nzima ni maskini, ni ukoo mzima ni maskini.
Sawa, mimi nitaongea naye kuhusu hilo. Atakutengenezea.
Hapo utatisha sasa. Utatisha sana mjomba. Yaani utatisha kwa kweli. Kwa hiyo umesema unaelekea huko.
Natoka tu mara moja, naenda kuonana na Kamara.
Ah, kidogo.
Sema sema sitochelewa kurudi anko.
Bana, sasa hivi inabidi tukuweke kwenye mazingira mazuri mazuri.
Sema sitochelewa kurudi.
Ah, hutochelewa. Usichelewe. Usichelewe. Mimi sitaki umuuzi huyu Kamara huyu. Sitaki kabisa. Na ukitaka unikwaze, mjomba, neno langu la mwisho na kuruhusu unaondoka. Ukitaka kunikwaza, muuzi huyu Kamara.
Sawa anko.
Akikusimamisha mtu njiani, achana naye. Ziba masikio yako, weka pamba. Sasa hivi kwenye ubongo wako atawale Kamara, mwili wako mzima atawale Kamara. Umesikia?
Sawa.
Sasa anakuja lini kuniona huyu?
Atakuja.
Atakuja?
Leo nitaenda kuongea naye.
Usiwe nenda.
Nitamwambia anko wangu amekuja.
Haya, nenda, nenda.
Haya, sawa.
Nenda, haya yako.
Haya.
Haya anko. Ah, dada alizaa. Dada alizaa, yani hapa tuna mtoto. Yaani huu ni mgodi, ukisikia mgodi ni huu.
Haya, nenda nenda, sogea hapa. Ana hata sielewi hapa. Sasa mbona unapaki kama urudi tena?
Toe changu niondoke baba.
Haya, shilingi ngapi basi?
5,000.
Hey. Halo. He? Wewe sikuamini eti sioni pesa. Nitakuwa nimedondosha ndugu yangu.
Waacha mieyusho baba.
Hizi kazi. Leta hela niondoke baba.
Lakini pesa nilikuwa nayo bro, to be honest kabisa pesa nilikuwa nayo lakini si anyway, iko hivi. Basi tufanye kesho, mimi nitakurahisishia kila kitu mwanangu.
Wasikia babu? Hii ni kazi kama kazi zingine. Sasa hiyo unayoleta ni mieyusho. Tumetoka kule umesema una hela na umerequest mwenyewe kwamba tuondoke tuondoke, najua una changu. Sasa tunafika hapo na nichenjia. Hizo pigo gani tena? Acha mieyusho.
Bro, mimi sina option nyingine ya kuweza kueleza. Kama vipi uamini zetu ndani basi nitaangalia angalia kama kuna balance mimi nitanani, lakini kama sina tutaona tunafanyaje bro. Ah.
Wasikia, sikia, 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 sikia.
Girl, you changed my life. I'm not playing anymore. I feel like I'm in love with you. Allow me to make you my wife. Te amo, te amo. Ah, ah. Nishachoka kuwa bachelor. Oh, bachelor. Japo maisha ya kisela yananipa raha.